Nifanye some quick review, niangalie wakati ulichukua kiti cha urais, ulimtusi Uhuru Kenyatta eti ni mwanapombe, State House imekumbwa na pombe nyingi, mpaka ukatuma mapastors waende kusanitize kabla mwingie huko, a saint, a Christian. So ukasema maybe kuna uchawi mwingi State House, kulikuwa na pombe mingi, mikosi. Na kabla ya hapo, in the swearing ceremony ulienda ukarevoke executive orders number 1, number 2, ile yenye ilikuwa inasema mbele ya Uhuru Kenyatta na marais wageni, ukarevoke hizo vitu, yaani ukaonyesha Ruto, ukaonyesha Uhuru Kenyatta madharau. Unajua uzuri, kila Mkenya aliona. Mimi nikasema basi malaika wa Mungu amekuja kuwa president wa Kenya. Wewe una revoke mpaka first day na wewe ni mgeni kwa hiyo office, ukamtusi, ukadismiss Uhuru Kenyatta. In fact ukarevoke the executive order numbers, ukazirevoke zote, kama ile port ya Mombasa uliingia hivi na ukarevoke irudishwe pale. Si ungesubiri? What was the emergency? Ile ilikuwa ni hasira. Ruto, Raila Odinga baba akaandamana mambo ya server, akisema kuwa server lazima ifunguliwe. We mwenyewe ukakataa, ukakuja na sufuria movement, we mwenyewe ukaleta hiyo nini, watu wakaanza kuuawa. Later baba akatulia, sababu alikuwa na mission ya kwenda AUC. Vijana Gen Z wakaamka, because unajua, acha nikwambie ile kitu yenye hujaijua. Why Gen Z waliamka against you? You promised a lot during 2022. Ukaambia vijana kutakuwa na mabadiliko, nyinyi mtapata ajira, mama mboga na vijana wa bodaboda na wale wa na wale wa jua kali ndio wataunda serikali. Contrary to what you promised, contrary to your manifesto, ukaanza kuambia watu tena mambo ya sijui chini ya wiki 3, chini ya miezi 3, chini ya wiki 6, chini ya miezi 6, in one year's time hii watu wakasubiri wakachoka. Vijana wakasema hatutaendelea hivi. Wabunge wako wenye wako affiliated na chama cha UDA na Kenya Kwanza wakakuwa na opulence lifestyle, wakianza kuingia, wengine walinunua mawatch ya pesa mingi, wengine wakafungua mahoteli kubwa kubwa, wako na pesa, they were bragging around everywhere. The love group of Gen Zs came out and said, "No, you can't lead us the way you are. Will come out and stop you." Unajua ulikuwa umeanza safari kwenda Kisumu, baadaye umeenda Mombasa. So wakakusimamisha mpaka hiyo siku leo hii hujaitoka kwa mtaro mahali penye kwenda. Umebadilisha nini mawaziri safari karibu nne na bado utabadilisha wengine hapa mbele, lakini bado things are remaining the same. No change. Tumetoka hapo, tumekaribia uchaguzi ya 2027. You haven't done anything. Baba Raila Odinga amekufa, umeenda broad based government. Tell me ni siku gani umefanyia wananchi kazi? Tell me ni siku gani umekaa chini ukapanga mambo ya Kenya, Wakenya wakafeel the Ruto presidency. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about standard gauge railway. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about many many roads, about 10,000 kilometers were opened across the country. So many bypasses tuko nazo. Wakati wa Uhuru Kenyatta many people, many families were connected with electricity, about 60,000 families. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na Linda Mama, ilikuwa inafanya kazi mtaani kwa vijana. Wewe mention one thing. Mambo ya affordable housing ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. The good side of Uhuru Kenyatta in affordable housing, at least hakukata mtu mshahara, hakuingilia payslip ya mfanyikazi civil servant. Lakini wewe umeingia kwa civil servant, hizo nyumba is not guaranteed kama huyu atapata mwenye amelipia. Mara ulisema ni tax, mara ni savings. Up to now people are still confused. Ruto, Hata tukienda 2027, tumekaribia uchaguzi hapa. Ni story, ni hadithi. Tell me kama ni kuonewa unaonewa ama ni kazi imekushinda. Me, I'm speaking as Enduruche and I'm making quick. Hizo ni zile nimeguza juu juu, niko na detailed information na unaona sijasoma kutoka mahali, ni sababu nilikufuatilia kwa kampeni zako. You said bottom of the pyramid kuna mama mboga, kuna watoto maskini, kuna watu maskini oyae, kuna hata watu wanakosa maji, hakuna stima, pesa ya matibabu ni shida pale bottom of the pyramid. Tukajua malaika wa Yesu amekuja kama rais. Kumbe ulienda kupatia watu kina Kidero kazi, ukaenda kupatia watu kama Ongwae kazi, ukaenda kwa point matajiri mabwenyenye. Imagine the greatest achievement people can talk about is you impeaching Rigathi Gachagua. Eti hiyo ni achievement ya watu wa Kenya. Nimekuambia we need a serious president come 2027. And the Kenyans, I'm telling you, watch this. If Ruto has run zero work from day one to date, what do you expect in second term? If you have a dissenting voice in government, you'll be finished. Sababu atakuwa na uzito. So msikubalie Ruto a second opportunity to serve as a president of this republic. Nimewaambia in good faith, save the country by identifying a presidential candidate who is worthy to lead Kenya. I'm coming with the next episode in the next phrase.